Kwa jina naitwa Michael Mdoe, ni mkazi wa kijiji cha Yakobi. Siku hiyo ilikuwa tunaangalia mpira katika sehemu zetu za starehe. Muda wa saa 2:30 tukakuta uvamizi ulivyotokea, ukakuta tumefungiwa mlango kwa ndani, sisi tuko ndani, wao wako kwa nje. Pale bwana alika sisi kujihami, kwa hiyo pengine ni majambazi. Alika kujihami, tukafumua ule mlango kutoka na wale watu, tukakuta kuna watu fulani ambao sisi wageni kwetu hapo. Ndio katika zile fujo, kuendelea na zile fujo ndio kuumia hivi mkono. Baadaye kuja kufanya utafiti ndio tukajua kwamba ni mgambo.
Naitwa Menuflo Vavilo. Mnamo Jumapili mnamo saa 2:30 kwa katika gosali tunaangalia mpira. Sasa baada ya kuwa tunaangalia mpira, nimetoka nje narudi ndani nikakuta kuna watu watatu wanazuia mlangoni. Nikawa nimeuliza kuna nini? Akasema ingia ndani. Ile naingia ndani nikakuta mlango unafungwa. Ile kufungwa mlango nikawa nimeambia ndani kwamba kuna watu wanafunga mlango hapa. Nikawa na usukuma ule mlango sasa, na wenzangu wakawa wamekuja, tukawa nasaidiana kusukuma ule mlango. Ile napata nafasi ya kutoka mlangoni pale, nikapigwa na kitu chenye ncha kali kichwani. Baadaye kuja kuliangalia zaidi ikaonekana ni katibu kata ambaye ndio alionekana kwenye nyuso za watu. Baadaye vurugu zilivyoendelea ndio wakawa wametoweka eneo lile.
Vijana wamekosa amani na wamekimbia kwa sababu ya huo mgambo, na maendeleo ya kata nzima yamelala, hayapo. Nadhani vurugu zilizopo Pwani zimehamia kata yako, kwa sababu ukiwaona vijana wanapokimbizwa na magongo hapa, wanapotoka huko machakani, wanapofika unavyowaona wamechakaa, wamechoka, wanakimbizwa, utafikiri ni majambazi.
Ninasema Mungu amwombee mtoto wangu waliomchukua mjamzito huyo. Ninaomba apone salama mtoto wangu aliyembeba kwenda mgambo mjamzito huyo.
Kwa sababu wanavyokuja wanakuja kwa hasira. Watoto wanakaa wanachungulia, wanaona gari hilo linakuja. Jamani, kuna gari, kuna gari. Hata mimi mojawapo nilikuwa mojawapo, tena nilikuwa kimbelembele sana, nikiona gari linakuja nasema nyewe wanangu, hivi mkimbiage gari linakuja huko nje. Kwa kuona kwetu tunaanza kutoa hela, kila mtu anatoa hela bila Sasa tunaona kweli vijana mpaka wengine hivi wameachika na watoto wetu wameachika kwa ajili ya mgambo. Hii kweli ili naniuma, ameacha mifugo, ameacha watoto, eti mwanamke aende kucheza mgambo, mume wake abaki huku nyuma, yeye aende kucheza mgambo. Kweli nalingana lenyewe hilo?
Idadi ambao vijana wamekimbia ni zaidi ya 30, na hawa vijana wamekimbia kwa sababu ya mgambo, na mgambo kuja kwake ni kama ushirikishwaji haukuwepo.
Utaratibu ule ungeniweka mimi katika majanga na mahusiano mabaya. Chukulia siku hiyo wananchi wote waliokuwepo pale wana mapanga, wana nondo, mimi nashindwa cha kufanya. Je, mimi mpaka nikatumia jitihada za kwamba tokeni ndani ya kijiji changu kama mmefichama mahala fulani muondoke, mimi nisije nikaingia kwenye majanga. Sasa ingeonekana kwamba mashambulio haya yamefikia hatua hizo, mimi maana yake ningejibia. Na maana hatutakiani mema. Mimi nitakuwa kuruhusu kwamba ukamataji ufanyike kama ilivyo serikali imeniagiza, imenipa dhamana nisimamie wananchi huku. Sasa ukija peke yako ni sawa na kusema basi mimi sipo kijijini, basi nirudisheni mahala pengine. Ndio maana tafsiri iliyokuwepo.
Kwamba kwa nini watu wamekimbia, kwa nini imefikia wakati huo, wakati tulikubaliana kufanya mafunzo ya mgambo. Shida ya kukimbia ni kitu gani? Baada ya hapo tutatue kwa pamoja, tukishauriana na viongozi na wazee na sisi tuliokuja. Lakini niombe niseme kwamba katika nchi hii hakuna mtu yeyote ambaye anatakiwa aishi kwa wasiwasi wakati hajavunja sheria. Hii nchi ni ya kidemokrasia. Tuhakikishe kwamba hawa walioondoka, hawa ambao hawapo, ambao wamekimbia kwa ajili ya mafunzo haya ya mgambo, wanarudi, wanashiriki kuijenga nchi yao, wanashiriki kujenga familia zao na makazi yao kwa manufaa ya taifa kiujumla.